Unatuletea shida, unatuletea matatizo makubwa, unatuletea kutukana hapa mjini. Unajua ile goli imepewa jina gani?
Gani?
Mtakuja kunya tena. Kutanisha na Simba, Yanga inashinda.
Ha?
Usiweke benchi ya ufundi. Yaani itafikia hatua sasa Yanga utaiona kama baba mkwe au mama mkwe.
Kwa nini?
Sasa kama baba mkwe sasa atakuwa aheshimiwe. Mza kwamba kama ikiwezekana hata kuandika barua tuandike barua mechi za Simba na Yanga sisi tusicheze. Yaani sisi na Yanga, TFF bodi ya ligi wasitupange na Yanga.
Ndio.
Na nielewa. Nikamwambia jamani, subirini kidogo, msinipe chakula kwanza niangalie game vijana wanatakata hapa. Kumbe tulikuwa tumepewa dakika 5 tu za kuangaliwa. Kupita upepo mzuri.
Upepo mzuri ndio mnaanza kuomba upepo.
Sasa tufanyeje? Sasa ukiziliwa si unarudi kwa Mungu.
Yaani shemeji, siku hizi Simba mnaomba upepo mzuri.
Sasa tufanye Simba tafuteni mpira uko wapi?
Kivipi yani? Ah, ndo
Utafuteni mpira tunao sisi.
kumbushe shemeji, Selemani Mwalimu sasa hivi ana kombe. Ana siku mbili Yanga na ana kombe.
Ana kombe kweli. Sasa hivi sio mwenzetu.
Yaani sasa hivi omba bahati. Kwenye maisha omba bahati.
Na kwenye maisha kweli omba bahati.
Angalia ndo wanataka kuangalia. Limefungwa fungwaje?
Watu wamekwenda kupiga kona.
Umemwona sio wewe hauko sawa. Ile sio kona.
Imekwenda kupigwa, imepigwa kudhalilika sana.
Umezalilika na nini goli moja tu?
La abola, lakini angalia mpira uliochezwa ndani ya pitch. Tumezalilika sana. Tumekuja kwenda kuchukua ngao ya jamii.
Sio uliniambia shemeji kwamba Yanga hajawahi kufunga Zanzibar, si wewe? Juzi hapa.
Ndio nimefungwa sasa, nimeona tena wamenikumbusha tena, wamenikumbusha kwa vitendo kwamba bana uwezo wa kufunga Zanzibar.
Ghafla. Shemeji amepata ndevu za mvi ghafla. Shemeji, jana wakati nahojiana na wewe, hizi mvi hazikuwepo hizi.
Lazima tuzeeke sasa hivi kwa sababu jana silikuwa balaa kubwa kwa sababu jana tumefungwa lakini kwa kudhalilika sana.
Uniambie hizi mvi zimetoka wapi? Umezalilika na nini goli moja tu?
La abola, lakini angalia mpira uliochezwa ndani ya pitch. Tumezalilika sana. Tumefungwa lakini tumezalilika sana.
Shemeji, jana ulikuwa kila dakika mbili unalalamika. Kila dakika mbili unalalamika.
Kila dakika unajua kwanza moja, sisi jana tulikuwa kwenye performance nzuri.
Mlikuwa kwenye performance nzuri.
Hatukuwa kwenye performance nzuri.
Dakika 20 za mwanzo pale unaona Yanga anakupa tatu.
Hatukuwa vizuri jana. Simba ilikuwa na morali wa kuweza kucheza ile big match. Wanasababisha tu na maneno mengi tu ya kusema. Yanga wamecheza vizuri sana mechi ya jana. Zana sana kuanzia beki yao, ukiangalia midfield yao, forward yao, namna gani walivyocheza, wamecheza kwa ni wageni lakini wamejaribu kuonyesha upinzani. Lakini sisi total, mimi ukiniambia nijaribu kuhesabu, sisi hatukucheza vizuri jana mechi ya jana. Kwa wachezaji wote, sio mchezaji mmoja mmoja. Pamoja kwa wachezaji wengi wanamlalamikia Ndubia, mimi nashindwa kuwaelewa binadamu. Hivi ukimuuliza swali moja, kuna nafasi gani anazotengenezewa za wazi kama striker tuweze kumbebesha lawama?
Na mimi nakwambia shemeji, nakutabiria leo yule Dumbia kama hajavunja rekodi ya wafungaji yule. Sijui
Nakwambia hivi, sisi mstari wa mbele bado hujaa vizuri.
mstari upi sasa?
Mstari wote wa mbele anzia namba 7 mpaka fika 11. Ule anzia namba 7, namba 10, namba 11, namba 9, namba 10, namba 14.
Namba 9, namba 10.
Bado haujaelewana ule mstari wa mbele bado unatuletea shida. Unatuletea matatizo makubwa, unatuletea kutukana hapa mjini. Unajua ile goli imepewa jina gani?
Gani?
Mtakuja kunya tena. Yanga na matusi.
Lakini shemeji, hiyo tabia si mlifanya nyie pale?
Eti wanasema ile goli limepewa jina, je, mtakuja kunya tena?
Na wewe uliwaahidi watu kwamba leo utamkia Jangwani kwenda kupeleka mzigo.
Lakini jana mimi nilikwambia, jana nilikwambia kwamba sisi hatuwezi kutoka.
Shemeji. Unakataa maneno yako.
Mechi ya jana nilikueleza mimi hapa, Yanga afungi kwa vipande vipande, Yanga anafungwa kwa nguvu moja. Unajua Yanga hata kama tungempa bwana sasa kwa mwalimu anashinda.
Kabisa. Sasa hivi Yanga yani ile ilivyo ile unachukua tu.
Sio ilivyo, yani Yanga jinsi kulivyo kwa muundo wao ulivyo, kwamba ni watu ambao wana umoja, wanazungumza lugha moja. Yaani Yanga hata bila mwalimu uikutanishe na Simba, Yanga inashinda. Usiweke benchi ya ufundi, yani itafikia hatua sasa Yanga utaiona kama baba mkwe au mama mkwe.
Kwa nini?
Sasa kama baba mkwe sasa atakuwa aheshimiwe.
Ndio. Yani kwa hiyo Yanga anatakiwa iheshimiwe kama baba mkwe.
Na baba mkwe. Sasa hata kama unaingia mtu na uhakika mnachogombea anachukua, kuna sababu gani ya kutokumheshimu?
Shemeji, kwani jana mmezidiwa nini yani?
Nani?
Nje ya uwanja au ndani ya uwanja?
Sisi nashindwa kuelewa morale ya wachezaji wa Simba ilipotea ghafla. Walivyoanza Simba wamecheza dakika 10 tu, 15 sijui zile za mwanzo. Yaani mambo yameanza kuharibika ile kwenda kufanya sabu. Ndio tukapotea na Yanga ndio akachukua game kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Sababu gani?
Yanga wanamiliki mpira. Yanga
Umemwona Max Nzengeli lakini
alistahili kuwa nyota.
alistahili.
Alistahili jana kuwa nyota.
Sasa wewe mbona unajificha afu ndo unaongea?
Nasema alistahili kuwa nyota kwa sababu aliwajibika sana. Aliwajibika kwa kiasi kila sehemu yupo yeye.
Kila sehemu yupo yeye tu. Hadi goalkeeping.
Na ndio maana kwamba yeye ndio alijaribu kutuvuruga kwamba Yanga walicheza vizuri sana. Angalia beki yao walivyokuwa na defense, angalia walivyokuwa Kiungo chao walivyokuwa mashambulizi wanapenda mbele.
Wanatengeneza mashambulizi na washambuliaji kule mbele.
Kwa mimi naisifia beki ya Simba jana imefanya kazi kubwa sana. Pamoja tuko kwenye morali mkubwa, lakini eneo la nyuma wajaribu kucheza mpira mzuri sana.
Ndio.
Walijitahidi kwa sababu wale ndio wametunusuru aibu ya kwamba tungefungwa hata goli 5 kwa sababu kwa pressing kwa sababu pressing ya Yanga ilikuwa ni kubwa sana kwa timu yetu kwa kipindi cha pili.
Asi ilikuwa kama tano pale.
Yanga walikuja na press kubwa sana, kwamba walitupress sana kutulazimisha kwamba lazima tufanye makosa tufanyeje. Lakini ninachotaka kuzungumza kwamba sisi, narudia maneno yangu, siwezi kubadilika, kwamba sisi tunafungwa kwa sababu hatuna umoja.
Yepi?
Yanga huwezi kuiendea kwa vipande vipande, unakwenda kushindana na Yanga upate ushindi. Hili jambo haliwezi kutokea kamwe. Yanga tutazidi kuwapa sifa ya kufanya hayo wanayotufanyia. Brother, Yanga mechi aliimaliza nje.
Walimaliza nje vipi shemeji?
Sasa mtu anaingia kambini kwako alafu anatoka na anaweza kuchuka na yani kama mtu kaingia kambini unachukua na anakuchukulia silaha alafu anakwenda kuziweka sehemu alafu anakuambia bana kachukua silaha zako sehemu fulani, mimi niliingia kambini. Wewe utakuwa na nguvu ya kupigana?
Yaani hapa anazungumzia nini?
Nani? Sasa ni tukio la mwalimu sisi ndio limetuvuruga mpaka tumekwenda kukutana na ile mechi hatuko sawa sawa.
Alafu naomba nikukumbushe shemeji, Selemani Mwalimu sasa hivi ana kombe. Ana siku mbili Yanga na ana kombe.
Ana kombe kweli. Sasa hivi sio mwenzetu.
Yaani sasa hivi omba bahati. Kwenye maisha omba bahati.
Na kwenye maisha kweli omba bahati. Bahati ndio ya maana sana kwenye maisha.
Yaani unasoma nujumu unajua mimi nikienda pale kombe.
Lakini na ndio nataka kuzungumza kwamba kama ikiwezekana hata kuandika barua tuandike barua mechi za Simba na Yanga tusicheze.
Jana alikuwa anatetemeka mechi ishe.
Yaani sisi na Yanga, TFF bodi ya ligi wasitupange na Yanga. Kwa sababu ikiwezekana Yanga atafute mpinzani mwingine.
Kwa nini? Yaani mpinzani mwingine kwa nini?
Hata kama mpinzani mkubwa kama tunasema kwamba dabi ndio Simba ndio mpinzani wake, Yanga sio mpinzani tena, anaonekana ni timu ya kawaida tu kwa Yanga Simba sasa hivi.
Alafu mbona msimu uliopita mmekaza shemeji, imekuwaje?
Ndio tunaangalia tulikuwa sawa sawa. Tumekwenda kumaliza ligi sisi tuko sawa sawa.
Ndio. Shida imekuja baada ya ligi.
Muungano wa uongozi au wa Simba ulikuwepo kwa watu, tulikuwa tunazungumza lugha moja.
Ndio.
Kwanza dirisha dogo lile tulizungumza lugha moja mpaka tukamaliza ligi.
Sasa shemeji,
Sasa nashindwa kuelewa hivi kimetokea kitu gani hapa katikati? Tuko vipande vipande.
kama hujaelewa shemeji, nakufahamisha tena. Kuanzia dirisha kubwa kuelekea dirisha dogo lazima mfanye vibaya kila msimu. Mkishapotea pale dirisha dogo kwenda kumalizia msimu, mnakuwa sawa ili mrudishiwe matumaini, mnamaliza msimu.
Mimi nikiangalia usajili wa Simba alivyofanya ni usajili mzuri sana. Na tuna wachezaji bora kabisa tulivyokuwepo.
Kama Dumbia.
Yule mimi nasema hivi, mimi nakufa naye yule, hakuna bonge la striker kama yule. Yule ni mchezaji jamani. Tujaribu kuangalia nafasi gani alizotengenezewa mpaka tumlaumu.
Kwa shemeji, ukipewa Shalulile na Dumbia unaondoka na Dumbia.
Mimi naondoka na Dumbia.
Ndio maana uko sawa. Kweli shemeji.
Sasa hebu nionyeshe tukio la Shalulile ambayo umeliona jana, alicheza mpira mkubwa kuliko Dumbia.
Sasa Dumbia acheza mpira gani jana shemeji?
Kwa sababu Dumbia hakutendewa haki na ile na ule mstari wa pili kuanzia kwenye kiungo namba 8 kupeleka mashambuli, kupeleka kumtengenezea nafasi, kutengeneza nafasi mstari wa mbele wa Simba wote hautengenezi nafasi.
Ngoja kwanza shemeji. Shemeji, hem turudie tena. Dumbia na Shalulile unaondokana naye.
Naondoka Dumbia mimi
Uko sawa shemeji?
vibaya sana.
Kweli?
Na kuna siku mtanielewa tu.
Kwa nini?
Simba inadhalilika kutokuwa na umoja tu. Timu ile sasa hivi haiko sawa. Lile tukio la sisi la mwalimu tumekutuvulika, lakini nakueleza hivi. Tuombe Mwenyezi Mungu upite upepo mzuri.
Upepo mzuri ndio mnaanza kuomba upepo.
Sasa tufanyeje? Sasa ukiziliwa si unarudi kwa Mungu.
Yaani shemeji, siku hizi Simba mnaomba upepo mzuri.
Sasa tufanyeje sasa? Kwa hali kama hii tukienda nayo sasa mechi hata kesho kutwa tunaweza tukafa.
Jumapili.
Unanielewa? Shemeji, tunataka kuambia kwamba ndani ya klabu ya Simba kama hawajaungana wakazungumza lugha moja wakawa moja, sisi hatuwezi kufanya kitu chochote. Yanga wako vizuri. Yanga toa benchi lote la ufundi lisiwepo, wapeleke wachezaji tu.
Sawa shemeji. Tusimulie goli la jana basi. Kuna watu hawajaangalia ndio wanataka kuangalia. Limefungwa fungwaje ile?
Watu wamekwenda kupiga kona.
Umemwona sio wewe hauko sawa. Ile sio kona.
Imekwenda kupigwa, imepigwa cross, watu nani anaitwa Kangwanda, Albert Kangwanda.
Kangwanda, Albert Kangwanda, jezi namba 22 mgongoni ile.
Angalia cross jinsi ilivyopigwa, kaipiga nani yule beki namba 3 Boka, kaenda kupeleka kapeleka pasi kairudisha.
Tuangalie wapi? Boka Chadrack Boka.
Lakini nafikiri kuna uzembe wa makini, beki walimwachia nafasi kubwa, wao hawaliangalia mpira kumwangalia mfungaji ni nani.
Wao waliangalia mpira.
Lakini pia ukiangalia muundo wa timu ya Yanga sasa hivi unamkaba nani, unamwacha nani? Wale wana striker wengi.
Wanaseka wengi vipi? Si walikuwa na Shashaman peke yake.
Nani?
Pincha pindo ameweka wawili.
Yule si yule Sheikh kaingia kipindi cha pili, lakini kabla hapo si walikuwa wawili, alikuwa Shalulile na nani?
Ndio. Na nani tena shemeji?
Yule alitufunga goli yule nani yule Mzambia, si Mzambia, si Mzambia.
Shemeji.
Kangwanda, si Kangwanda.
Shemeji.
Karuka kaenda nao juu.
Kama unavyojua kawaida.
Shemeji, jana ulikula mapema?
Sijala jana. Jana mimi sijala. Kwa hali hiyo unakulaje?
Tatizo lilianzia hapo. Na wewe mpira umeuangalia?
Kwa sababu kwanza nimechelewa kutoka, nimefika nyumbani mpira ndo unaanza, na naelewa.
Ndio.
Nikamwambia jamani subirini kidogo msinipe chakula kwanza niangalie game vijana wanatakata hapa. Kumbe tulikuwa tumepewa dakika 5 tu za kuangaliwa kwamba tunaingia na mfumo gani sisi leo. Na naelewa?
Ndio.
Tumepewa dakika 5 tu. Kuanzia hapo wana Yanga safari tuzalilisha sana.
Na chakula kijapanda.
Sijala.
Wapo una njaa.
Na njaa hapa nilipo. Nilikuwa na 6,000 yangu sijui nimedondokea wapi tena niona itafuta mfukoni sioni. Yaani leo siko sawa.
Shemeji, leo una mambo mengi hayako sawa.
Kufungwa na Yanga ni kudhalilika.
Lakini shemeji, wewe jana siko naamini unafungwa, imekuwaje umeumia?
No, nilikuwa naamini hilo. Lakini pia unajua unaweza kuwa na mgonjwa ukampeleka hospitali ukawa unaumia, ukawa unajua kwamba atakufa au na lakini unakuwa na huyu atapona. Naweza kuwa nawaza atakufa kia atapona. Mwisho wa siku akifa unaanza unaangua kilio.
Wakati kwenye kichwa chako
Kwa hiyo kuna hilo kwamba huyu atakufa, si ndio? Lakini madaktari watashughulika naye atapona. Lakini kweli mwisho wa siku anakwenda anakufa. Kufa lazima angue kilio. Ndio kilichotokea sisi jana.
Kwamba
Pamoja nilikuwa naamini kwamba Simba hana uwezo wa kuifunga Yanga, lakini bado moyo unaniuma kwa sababu mimi ni Simba.
mnafungwa. Matumaini yalikuwepo. Matumaini bado yapo.
Haya matukio ya kila siku tutakuwa tunalala sasa. Ina maana kwamba sio ukishasikia Simba na Yanga unatafuta shughuli ya kwenda kufanya usimuliwe na watu.
Hutaki kuangalia.
Utakuwa unakimbia unakwenda kufanyaje? Huwezi kwenda uwanjani, huwezi kukaa karibu na TV. Kwa sababu unajua kinachokuta si ndio hicho. Hivi Yanga akwambia sisi tutafute mpinzani mwingine utasemaje?
Ngoja. Hebu rudia kauli yako.
Yanga sasa amesema sisi tutafute mpinzani mwingine. Hapa hamna mpinzani tena hapa. Wewe unasemaje? Utakataa?
Wewe utakataa.
Ukiangalia mfululizo uliofungwa miaka yote wewe unafunga. Kile ukiingia kitu cha kugombea na Yanga, Yanga anachukua. Kuna sababu gani ya kuingiza timu?
Muungano lakini ulichukua. Muungano ulichukua.
Sasa hapa naweza kuona nilitamba sana, si ndio ilikuwa size yangu, ndio vikombe vyangu sasa vya kuchukua.
Na ulitamba shemeji. Leo limekuwa kombe dogo au?
Nani? Sasa
Nasemaga kombe kubwa Tanzania, Tanzania bara na visiwani ndo lile.
ni kubwa kweli.
Ila
Kwa ukubwa ni kubwa, lakini sasa hii fly na katika kati. Yaani kwa hiyo tunasubiri fly yetu kwenda muungano. Sasa sawa, sasa Yanga wametuchagulia eneo kwamba nyinyi mkitaka kufly nendeni muungano. Kwamba sisi kombe cha muungano sasa tukihitaji. Tukubaliane maneno hayo. Tukubaliane maneno hayo.
Labda ndio hivyo.
Uwezo kwamba narudia tena.
Ndio.
Muundo wa uongozi wa klabu ya Simba unatuhukumu.
Kwani muundo wa klabu viongozi umecheza jana?
Nisikilize sasa.
Wacheza wachezaji 11 tu.
Na jana mimi nimefurahia baada ya mechi kuisha, hawajambuguzu mwenyekiti wangu.
Kwamba
Nafikiri wanaanza kuelewa sasa.
ndio.
Lakini hiki kinatuhukumu kwamba muundo wa uongozi wa klabu ya Simba nao pia ni tatizo.
Hauoni hata mashabiki pia ni tatizo.
Mtu anayeongoza, familia inaongozwa baba na mama, mkiwa safi na wengine wote watakuwa safi.
Ndio.
Unanielewa? Lakini kama familia iko vizuri, haiongozi vizuri, familia haiwezi kuwa vizuri. Huo muundo wa aina mbili wa uongozi wa klabu ya Simba ni tatizo. Hii ni tatizo kwa sababu kila mtu anajiona kwamba ana nafasi, kwamba mimi ndo muhusika, wewe sio muhusika.
Na mimi ndo mkubwa.
Sawa, yule anasema mimi ni muhusika, wewe sio muhusika.
Hivi shemeji?
Sasa mvutano huu ndio unatuletea matatizo yote haya.
Hivi shemeji, jana Chama alicheza?
Tena baada ya kumtoa ndo tukawa horobo kabisa.
Baada ya kutolewa.
Baada ya walivyomtoa Chama tu ndo game ndipo ilipokwenda kuishia. Na Yanga alichokifanya kusema kwamba sasa sikilizeni.
Kwa alikuwepo lakini.
Sasa hapa tafuteni mpira.
Kivipi yani?
Simba tafuteni mpira uko wapi?
Ndo.
Utafuteni mpira tunao sisi sasa, uchukueni. Hatuwezi kuongezeni hata goli wala nini. Hatuwezi kwa sababu kwanza Yanga alipopata ile goli alichokifanya amemiliki mpira, amekaa nao kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hakutaka tena kumpa mtu mwingine mpira. Tafuteni mpira sasa. Simekuja simataka ngao ya jamii.
Ndio.
Na Yanga walisema kwamba iliibiwa, kumbe jana ndio alikuwa anaitafuta.
Tafuteni mpira.
Kazalilika sana mwaka huu.
Kwani shemeji umedhalilika na nini?
Sisi tunafungwa na Yanga.
Moja. Goli moja.
Hata lingekuwa nusu goli la kubeba, sasa tumepata nini sisi? Tumepoteza nauli bure.
Inaonekana wewe shemeji kuna watu uliwatambia sana jana wewe.
Mechi mimi nilikuwa najua kwamba na ndio nilikwambia kazi tunayo Zanzibar. Shughuli tunayo, tunakwenda kukabiliana na timu ambayo imezamiria kwenda kuchukua ngao ya jamii.
Sio uliniambia shemeji kwamba Yanga hajawahi kufunga Zanzibar, si wewe? Juzi hapa.
Ndio nimefungwa sasa, nimeona tena wamenikumbusha tena, wamenikumbusha kwa vitendo kwamba bana uwezo wa kufunga Zanzibar tunao.
Wamekufunga na nimemwambia shemeji anaingia na yeye.
Ahmed ananiambiaje? Usihuzunike. Goli ziko tatu, ziko tatu, 3-1, wametangulia tu wale.
Na ukamuelewa ukamwamini.
Nikamwambia jamaa kidogo niombe chakula, lakini nikasema hebu ngoja nisubirie kwanza.
Ngoja kwanza.
Sawa?
3-1 hiyo ushatabiria.
Wewe waache hii 3-1, hii 3-1. Filimbi inaisha tu message. Wametuzidi nje ya uwanja. Sasa namheshimu sana Ahmed, ni rafiki yangu mkubwa, wewe unajua ni shahidi. Sasa ikabidi ndio nisijibu chochote, nimwache tu kama ilivyo.
Umwache tu. Nje
Wao wamenihakikishia kwamba hao wametangulia tu.
goli ni 3-1.
Goli ni 3-1.
Ndio.
Na message ninazo hapa ziafuta.
Ndio, Ndio.
Na nielewa? Nimeziacha kama ushahidi, kama kumbukumbu.
Ndio.
Mwisho tu niambia tumezidiwa.
Nje ya uwanja.
Yanga ni wabaya sana, wametuzidi. Hii mimi tuliona kwanza mapema kwamba muundo wa uongozi wa klabu ya Simba ndio unatuletea shida. Hatuwezi kuwa na kitu cha pamoja ambacho kuzungumza lugha moja. Leo Yanga wanazungumza lugha moja. Wako watatu tu blaza. Yanga wako watatu tu.
Watatu tu.
Engineer Hersi, Arafati na Ghalib Said Mohamed.
Basi.
Yaani wakikutana maneno mawili tu wameshamaliza. Hawahitaji kikao barabara. Yaani wakikutana tu hata kwenye korido wakishazungumza wamemaliza. Sasa Simba kutafutana watu 100, 200.
Bunge.
Tafutane watu 300, 400, unakwenda kucheza na Yanga tunaweza?
Yaani bunge la Jamhuri hilo.
Hatuwezi. Simba tunarejea kwenye umoja wetu. Kama tutakuwa wamoja, tutazungumza lugha moja, tunaweza kuifunga Yanga. Lakini kama tutabaki kwenye vipande tulivyokuwa navyo hivi, tutazidi kudhalilika tu. Tutazidi kudhalilika.
Nimemwona golikipa wako jana.
Ah, ndio golikipa.
Mahamadu Tanja Kasari.
Ndio golikipa wa Simba sasa huyo tunaye.
Hatari hiyo.
Huyo ndio golikipa tunaye. Unanielewa? Ndio viongozi wanasema namba zinaongea, ni bonge la golikipa, ni mchezaji wa klabu ya Simba na hatuna namna. Kwamba yule ndio golikipa wa Simba sasa yule.
Kwani jana mchezaji gani ambaye amecheza vibaya Simba?
Simba wachezaji wote jana wamecheza kwa kiwango cha kufanana.
Ah, vimefanana viwango.
Wachezaji wote wa Simba jana wamecheza kiwango cha kufanana wote. Jana hawakuwa na morali kabisa kwamba kuhakikisha kwamba wanacheza mechi kubwa, kwamba na sisi mashabiki tumejaa hapa. Hapo hati nzuri uwanja ukujaa jana.
Ya ukujaa kabisa.
Jana ukujaa kabisa uwanja. Inawezekana wengi walinusa harufu ya Simba kupoteza, ikawa umejitokeza upande mmoja tu mashabiki. Waliopatikana mashabiki wa Yanga ndio waliojaa uwanjani, upande wa Simba tukuingia kwa wingi.
Si mnagombana huku nje?
Kwa sababu nafikiri ile jambo la mwalimu liliasili hata mashabiki wa Zanzibar kwamba ule morali ukawa umefanyaje?
Umekatika.
Umekatika. Kwa sababu ukitaka kuangalia timu nzima ya Simba ikucheza vizuri. Kwa sababu hata golikipa alikuwa na makosa, kuna kosa moja alitemea ndani, lakini bahati nzuri kukawa na ambao wachezaji wa Yanga wakawa kwa mbali, na ni kweli ana bahati ya kwamba mpira anaitema sana, anaigusa anaitema sana.
Unamba hapa.
Sasa ni umakini wa beki unaweza kumlinda golikipa, wamsaidie sasa kwamba wamjue kwamba golikipa wetu mpira kunasa mkononi moja kwa moja inakuwa ni ngumu, kwamba kila mpira ukipiga lazima umgonge utoke.
Ngamsaidie.
Kwa hiyo beki zimlinde kwa kuzuia kwa staili ya namna hiyo, anajitahidi, lakini kwa kuwa ndio golikipa tunakwenda naye kwenye klabu bingwa, lazima tumpe support kubwa na beki zimpe support kubwa.
Ukiambiwa una wachezaji wawili unatakiwa usajili Simba, ni eneo gani unataka kusajili?
Mimi ni kama lile nisikwambia jana, jaribu kuangalia, umekwenda kumtoa striker, unakwenda kuongeza kiungo mbele.
Wapi?
Ndio nikwambia striker Simba yuko mmoja peke yake, si ndio?
Yupi huyo?
Ni Dumbia peke yake.
Ah, ndio.
Umekwenda kumtoa kwenye benchi akiumia nani?
Kwamba akiumia yule anaingia nani?
Jana mfano sasa umetokea. Haya, mmesema mechi imemshinda. Lakini mimi ukiniambia mechi imemshinda unamuonea. Na mwalimu pia jana alikuwa na madhaifu makubwa sana, mwalimu wa Simba bana Steven Barker.
Sawa. Alikuwa na madhaifu gani?
Alikuwa na madhaifu makubwa, sababu alizozifanya mimi sikuzielewa.
Kivipi?
Hakuweza kuona makosa tuliyokuwa nayo, kwa sababu mimi nilikuwa naona ni bora alivyomtoa Chama, nitegemea labda mngemuingiza Abraham moja kwa moja. Sababu ya pili, mimi unaponiingizia, mimi unaponifanyia sababu unamuingizia, unaniingizia nani huyu Mpanzu, mimi sikuelewi. Bora niingizie Ino Liemba, kuna kitu atakwenda kunionyesha bora, kwa sababu Mpanzu anakwenda kusimama sehemu moja kisha simama sehemu moja, hawezi kurudi tena huku, lakini Ino Liemba anatembea uwanja mzima, anaweza kukusaidia.
Yaani bora eneo liopa kuliko Mpanzu.
Unanielewa?
Sawa.
Striker huna, muingize basi Ino Liemba ambaye anatembea pamoja na makosa, ana makosa madogo zaidi kuliko ya Mpanzu. Mechi yote ya Yanga, mimi ukiniambia Mpanzu naweza kumwambia nenda hata nyumbani kwako kalale.
Kwa nini?
Hana uwezo, hana pumzi, hana ile morale ya kucheza na Yanga, hana.
Mpanzu hana morali ya kucheza na Yanga.
Akifanya tukio moja tu la kuweza kuizuia Yanga ndio basi katoka kwenye mechi nzima hawezi. Kwa hiyo haiua mwalimu jana timu ya Simba tumekwenda kucheza nusu.
Kwa hiyo yani mmekaa na mchezaji ambaye
Sababu bora angeacha timu hata kama ilivyokuwa mwanzo ilivyokuwa inacheza, kama alikuwa anaweza kufanya sababu ya wachezaji. Angalia sababu nyingine aliyokwenda kufanya, kamuingiza Abraham, kamuingiza na mtoto aliyetoka Tanga yule. Nani yule?
Bakari Msimu
Bakari Msimu. Kukana unafuu, lakini unafuu ule tunaozungumza wa kuweza kupush ile timu, lakini kwa sababu Yanga tayari walishamaliza kama mechi ilishafanyaje?
ishaisha.
Ilishaimaliza tayari. Nyeche sharikeni kama bisi kwenye sufuria, sisi tuko kwenye goli letu, tunacheza mpira, tunapiga pasi ndefu kama kawaida Diala.
Ukimgusa na la chini nakwambia subiri kidogo, naona kizunguzungu. Time zinakwenda zile.
Bisi kwenye sufuria ndio nini shemeji?
Bisi sisi zinarukaruka tu zinakuwa ukiweka mahindi.
Kwa hiyo Simba alikuwa anarukaruka, yani
Anarukaruka kama bisi tu kwenye sufuria. Kwa sababu Yanga mpira ndio kamiliki sana. Angalia mpira tangu Simba alikuwa na safa kama tunataka danganya toto unapigwa pale.
Safa bwege.
Unasafa bwege. Unatoka hapo na ukuta. Yanga amecheza mpira mkubwa kwa sababu ukiangalia Yanga kwa kweli walifanikiwa kuanzia beki, kuanzia kiungo cha kati kwenda kwenye forward yao. Wametengeneza nafasi, lakini mimi naisifia beki ya Simba imejitahidi, lakini wamecheza kwa kiwango cha aina hii wachezaji wa Simba.
Moja.
Hakuna mwenye kusema kwamba fulani alikuwa na hakuna morali kabisa.
Alikuwa na afadhali. Sawa shemeji. Wape hongera Yanga wamechukua ngao.
Hongera siwezi kuwapa kwa sababu imekuwa kawaida yao kushinda. Sasa mimi nawapaje hongera wakati kawaida yao imekuwa kawaida kutufunga. Inafikia hatua Yanga tuione kama baba mkwe, tuione Yanga kama baba mkwe kwa sababu wale wamekupa mke, si ndio?
Ndio.
Lazima waheshimu. Sasa itafikia hatua ya Yanga unapanga safari ya kuondoka kwenda kijijini.
Shemeji.
Uje usimulie upigiwe hata simu tu au uzime simu ukae bila mawasiliano aina yoyote. Sasa kuna ushindani gani sasa tunafanya na Yanga?
Hakuna unaubisha kitu gani?
Unabisha nini sasa? Unabisha nini? Mtu wa Simba usimame na mtu wa Yanga ufanye debate, unabisha nini?
Unambishania tayari ashakuchukua mechi ya kwanza.
Simba imeshindwa kutengeneza nafasi za kumtengeneza kule mbele kwamba bana striker wetu ule mpira ule tukulaumu. Mpira ule tutengeneze. Hatutengenezi nafasi mbele. Mechi anza tangu tumeanza nani? Rwanda. Tangu tumeanza Rwanda.
Ni hivi hivi.
Ni hivi hivi, hakuna nafasi yote tunaweza tukatengeneza. Sio?
Sasa shemeji.
Tumekwenda kucheza mechi, tumekuja kurudi hapa kwenye Simba Day.
Simba Day.
Hakuna nafasi wanazotengeneza mbele za kuweza kusema. Tumekwenda kuingia na Yanga. Hakuna nafasi. Sasa tuna matatizo gani?
Shemeji nikwambia wape hongera Yanga, mimi nataka niondoke, wape hongera Yanga wamechukua ngao.
Yanga na wasifia tu wamecheza vizuri, lakini kwa hapa hongera sitaki. Wamecheza mechi nzuri, walistahili kushinda kwa kiwango walichokionyesha, na wanaonyesha wamesajili timu ya wachezaji ambao wenye ukomavu, ambao wanaweza baada ya siku chache wanaweza kuwa tishio kubwa zaidi kuliko la jana. Baada ya siku chache Yanga itakuwa tishio zaidi kuliko mechi ya jana, kwa sababu
Ile ya jana. Shemeji wape hongera mimi niondoke, wamechukua ngao.
unajua wameshinda, wameifunga Simba, wamepata ngao. Kwa hapo kwa hapa hongera watapeana wa Yanga wao wenyewe, lakini tunawasifia kwamba Yanga walicheza mpira mzuri ambao kututawala na kutupoteza kabisa. Tulitia huruma kwa sababu jana wametufunga Yanga, lakini kwa kutuzalilisha sana.
Ulitia huruma kweli.
Sababu Yanga wametufunga na wamemiliki mpira, wamecheza mpira mzuri ambao wenye kuvutia. Hilo mimi nawasifia.
Kwa hongera utoi. Sawa.
Hongera wana Yanga wanatosha, watalifanya hilo. Wakina Makawila msubiri watatoa hongera kwenye timu yao. Lakini tu tunaona kana kwamba Yanga baadaye itaweza kuwa tishio sana. Kampa kampa tena inaweza ikarudi.
Ah we. Ile.
Kampa kampa tena.
We.
Ile timu hii.
Yaani hii ndio ile kampa kampa tena.
Unajua timu inacheza vizuri na kwa kwenye performance nzuri, aina ya uongozi uliokuwa nao.
Ah ndio, sawa sawa.
Sinaelewa. Unajua unaweza kuwadanganya watoto wako na matembele wakala vizuri sana mpaka ukajisifia.
Kwamba mimi na ndio.
Kwa sababu maelewano yapo na wewe si uko mezani bana, unanielewa?
Ndio. Ndio.
Lakini kama huwezi kuwepo pamoja nao, yani wewe nyumbani hauli, watakuwa na mashaka na wewe. Huyu vipi?
Yaani baba anakula nini? Sisi tunakula matembele.
Anakula nini? Sisi tunakula hiyo, nimeona anakula vizuri sana. Lakini Yanga anazungumza lugha moja. Wakikutana watu watatu wamemaliza jambo. Unanielewa? Muundo wa uongozi wa klabu ya Simba ndio unaotuletea shida sisi Simba Sports Club. Lazima turejee kwenye uongozi wa aina moja.
Sawa shemeji, kwa Yanga bingwa.
Yanga bingwa.
Yaani shemeji
Yaani karibu aseme bingwa, hapo mimi nikatae.
jana shemeji ulikuwa na ndevu nyeusi, leo zina mvi.
Tumechakaa. Yaani tutazidi kuzeeka.
Wewe ndio umechakaa, usiwaambie watu wamechakaa.
Tutazidi kuzeeka. Na mapenzi tuseme tuondoe, tuyawezi kuyaondoa. Unajua mapenzi ya mpira yakoje?
Hawezi shemeji. Wewe
Unaweza ukanuna siku mbili tatu, akicheza timu ikishinda mechi moja tu, au lishalipuka kama petroli.
unaanza kulipuka tena. Tena wewe ambaye ulitoka nyumbani kule ukaja ukafikia hata yule makao makuu ya Simba ukapiga picha.
La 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 la. Hata mimi siwezi kwenda hata likizo Simba kuipenda, isipokuwa tu nitaumia, nitaendelea kuwa nayo. Lakini niwashukuru sana mashabiki wa klabu ya Simba kwa jana walichokionyesha Zanzibar, kwa kutokumpa vurugu mwenyekiti wa klabu ya Simba.
Mwenyekiti
Sasa wanaanza kuelewa matatizo yako wapi. Hilo jambo ndio nafurahia kwamba wanaanza kuelewa matatizo yako wapi.
wapi?
Hilo jambo tutasonga mbele.
Kwa heri shemeji.
Tuko pamoja.
Ukanywe chai.
Sasa ile nyeusi nimedondosha.
Na hujui ulikodondoshea wapi.
Na sijui sasa ya juzi nimeweka kwenye fulana hivi, baada ya kuvuta fulana imetoka. Basi afanyaje? Yaani hapa ni wakati mgumu, lakini tuko mjini, hamna shida. Majina yapo, tunayo ya kuweza kula mahala popote bila kubuguziwa, bila kubuguziwa.
Tutakopa tu. Aya shemeji, kwa heri.
Tuko pamoja.
Haya.
Da.